Inakuwaje? Mimi naitwa Dafoka kutokea Tumaini TV, another new day ndio ishafunguka hivyo eh. Tuko zetu St. Anthony High School, shule inapatikana Mbagala Kipati, wilaya ya Temeke, mkoa ni Dar es Salaam. Hii hapa ni Big School, kila Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 kamili za asubuhi. You see? Hii inaitwa St. Anthony High School. Tumedondoka humu. Tuko na moja kati ya celebrity ambaye ni mkubwa sana kwenye tasnia ya Bongo Movie na tumekuja naye kwa sababu ndivyo kawaida yetu tunapokutana naye kwenye segment yetu ya uso kwa uso. Mchongo ni kwamba ni follow kwenye Instagram pale, andika @dafoka_official, mambo yanakuwa fresh, unafahamu eh? Funguka ndo segment ya kwanza. Swali mimi najiuliza kila siku hivi, nimekuwa nikisikia tunasema neno ukweli na uwazi. Limeingia ile ukweli na uwazi. Maana yake nini? Nataka kujua maana halisi ama tofauti kati ya ukweli na uwazi. Comment yako kupitia ukurasa wangu wa Instagram dafoka_official inakuwa ni fresh zaidi, kwa sababu mimi baadaye nikawa napitipitia zile comment nitafahamu jibu sahihi ni lipi. Ama kuna mwanafunzi huenda akawa amejibu fresh na amekuvutia, dondosha comment yako pale, alafu mambo yanakuwa fresh zaidi. Sasa hapa jukumu langu mimi ni kupita sehemu baada ya sehemu. Shule inapatikana Mbagala Kipati, Dar es Salaam, Tanzania. Ukija unatokea Temeke, Sweet Andika, unatokea Kongowe, kituo ni kimoja tu kile pale kinaitwa Kipati. Mchongo unakuwa fresh zaidi. Hii hapa ni Funguka. Madamu, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Madam Elinle.
Madamu, unafundisha kidato cha ngapi?
Cha nne, cha tatu.
Somo?
Physics.
Bwana madam, tunaweza tukaongozana? Si ndo nyinyi ndo mnahusika? Eh bwana, ukiwa mwanafunzi wa shule yoyote sekondari, wakati unasoma ulikuwa unasikia eti apparatus, apparati, ndo nini? Hii ni maabara ya sekondari ya St. Anthony. Eh bwana, madamu, humu kidato cha ngapi wanaenea humu wote?
Hapa tunapanga kutokana labda katika mitihani tunaweka watoto 18, lakini kwa mazoezi wanaweza wakakaa hadi 30. Yeah.
Sasa nimeona hapa vifaa vimewekwa hivi. Sasa mimi na wewe mtazamaji wa Tumaini TV assume kwamba si wote tumesoma HKL, si ndivyo eh? Tunataka tufahamu kwa undani. Sasa madamu, hii hapa nini?
Hii hapo ni bika ina solution inaitwa potassium permanganate.
Eh bwana, hii hapa ni bika, ndani yake kuna solution inaitwa potassium permanganate. Utatujua tu tuliosoma sayansi. Yaani utamkaji wetu tunagundua. Na hii hapa madamu?
Hiyo ni solution ipo colored lakini imelebewa. Hiyo hapo ni M ngapi?
Hii imeandikwa M3.
M3 ni sulfuric acid.
Eh bwana, hii hapa ni moja kati ya acid maarufu zaidi, sulfuric acid. Hii ni konko au ni diluted?
Hiyo tushai dilute.
Kwa hiyo hata nikimwaga hivi haisababishi madhara eh?
Haina madhara yoyote.
Na hii hapa madam?
Hiyo hapo ni hydrogen peroxide.
Eh bana, hii hapa ni hydrogen peroxide. Nadhani itakuwa kwenye preparation ya, is it
Hapana, watoto wanafanya tu redox hapo.
Redox reaction. Eh bwana, kitambo nakumbuka redox reaction. Madamu, hii ndo nini? Hii ndo tripod stand.
Hapana, hiyo hapo
ni retort stand. Eh bwana, kimepuyanga kidogo eh? Si ndivyo eh? Wewe mwanafunzi wa sehemu nyingine unaweza ukaona namna ambavyo St. Anthony High School ina muonekano mzuri. Na hii hapa madam? Conical flask. Na hii ambayo imewekwa humu ni
Hiyo hapo ni solution ipo kwenye
mbona kama juisi madam?
Hapana, ni potassium permanganate.
Ah, ndio hii hapa potassium permanganate. Si? Na hii hapa, usalama ni kitu kikubwa sana. Ukiwa unasoma unaambiwa bwana, wanasema do not touch anything in the laboratory without permission. Sasa wewe fika tu hapa puliza tu poe, ukafikiri kwamba huu mlio na vitu kama. Madam, asante. Asante pia madam. Wow.
Hii hapa ndo library.
What a library.
Mkuu wa idara.
Huyu ndo mkuu wa idara ya library. Bwana, kwa sisi wapenzi ambao tunapenda kusoma sana vitabu, kwa mfano mimi napenda kusoma sana zile vitabu vya Martin Luther King Jr. Na moja kati ya msemo wake alisema hivi, if you have not discovered something you are willing to die for, then you are not fit to live. Sasa hii ndio library, muonekano wa library ya shule ya sekondari ya St. Anthony. Humu St. Anthony holding capacity ya wanafunzi ni ngapi?
121.
Wote wanakaa kwa wakati mmoja?
Wakati mmoja, ndio.
Wakiwa wanasoma vitabu?
Ndio.
Okay.
Wanakaa kwa wakati mmoja 121. Ni kuwa wanafunzi wanaingia wakiwa free, wanaingia hivyo tu.
Sawa madam, asante.
Karibuni.
Asante. Eh bwana, hii hapa ilikuwa ni library ya St. Anthony. Sasa mimi jukumu langu ni kwenda kupiga story na wanafunzi. Hivi tofauti ya ukweli na uwazi ni ipi? So umenielewa hapo? Hii inaitwa Funguka ya Tumaini TV. Kipindi ni Big School. St. Anthony High School utofauti na shule zingine ni ipi?
Hapo karibu facilities zote zipo na walimu wanafundisha kwa bidii na wanafunzi wengi wanasoma kwa bidii sana. Yeah.
Sawa, asante.
Okay, sawa.
Eh bwana, hivi Naenda kwa wanafunzi, tofauti kati ya ukweli na uwazi ni ipi? Nataka nione wanafunzi wa St. Anthony wanaweza ku brainstorm kweli. Tumeona muonekano wa shule ya sekondari ya St. Anthony. Eh bwana, habari yako?
Safi bwana.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Kadangi.
Bwana Mwalimu Kadangi, wewe mwalimu?
Paul Kamkalua.
Bwana Paul ana jina kama la babangu mdogo, Polycarp Maleba, shout out to you ba mdogo. Na jina?
Pastori.
Eh bwana, wewe ni mwalimu wa somo gani hapa?
Nafundisha history na civics.
Kidato?
Nafundisha kidato cha 4 na cha 3.
Nafundisha physics form 5 na addition form 2.
Nafundisha historia na Kiswahili.
Sasa mimi nataka tumsaidie mwanafunzi ambaye yuko darasa la 7 sasa ndo anamaliza mwezi wa 9. Anatafuta shule ya kujiunga nayo. Utofauti ambao upo St. Anthony na shule zingine ni upi?
Kwanza biashara iliyo kubwa na ambayo ni adimu katika taasisi za elimu ni kitu kinaitwa maadili. Maadili ni kitu ambacho ni sumbufu kwa taasisi nyingi. Kwa hiyo tofauti yetu na taasisi zingine ni maadili yanayozingatia mila, desturi na tamaduni zetu. Ndio tunayoofa hapa. Pamoja na kwamba taaluma yetu iko juu sana, iko vizuri sana. Kwa mfano mwaka jana tunaona tulikuwa na wanafunzi 128, lakini 119 wote wamechukuliwa. Kwa hiyo tunajivunia sana. Asante.
Bwana, umesikia? Kama una mtoto nyumbani na unamtafutia shule, hapo alikuwa 128, alafu 119 wote wameenda advance. Wewe unamsubirisha nini sasa mwanao? Umekaa naye anapuyanga puyanga huko na vitu kama hivyo. Mlete St. Anthony High School. Bwana, niko na madam wangu hapa, nitakuwa nimemkosea heshima. Madam, habari?
Nzuri.
Madam nani?
Naitwa Madam Hilda Mosha.
Mwalimu wa kidato cha?
Kwa mwaka huu nafundisha kidato cha pili.
Bwana, wale form 2 wote watapita ama kuna baadhi ambao tunawasukuma sukuma?
Tunaendelea kuwatengeneza. Imani yetu ni kubwa kwamba watafanya wote vizuri na wako vizuri vijana wetu, tunawatengeneza.
Hem, tumshawishi mzazi sasa kwa matokeo ya form 2 yaliyopita.
Kwa matokeo ya form 2 iliyopita mwaka jana wote walifaulu. Division 1 zilikuwa za kutosha kabisa tu. Wote walifaulu kwa viwango vya juu.
I'm sure wewe kama ni mzazi muelewa utakoshaelewa kwamba hapa ni division 1 na 2, sijasikia division 3 ikitajwa hapa. Yaani hapa bwana. Sasa time yangu mimi ya kwenda kwa wanafunzi ndio ishafika na vitu kama hivyo, baadaye nitarudi. Tofauti ya ukweli na uwazi ni ipi? General Secretary for the second time. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Gladness Deus Kutaga.
Bwana, ukifika tu hapa kwa mfano wewe ni form 1 umejiunga, usitake kupuyanga sana, unaangalia tu unasoma hapa Secretary General. Kidato cha?
Kidato cha 5.
Bwana, sasa mimi hapa funguka, wewe ndio mtu wa kwanza kwanza nijaze hapa. Eti tofauti kati ya ukweli na uwazi ni ipi?
Ukweli ni kama hali ya kuexpress, yani kujielezea kitu katika ni hali ya kujielezea kwamba unajua kitu au unaposema ukweli kuhusu jambo fulani. Lakini uwazi ni hali ya kufunguka kwa ajili ya mtu mwingine.
Bwana, I'm sure majibu yake umeyasikia. Sasa bwana, walivyojipanga utafikiri tunasubiri kugawa mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Fatma.
Wewe unaitwa nani?
Stella.
Stella nani?
Stella Michael Sengo.
Wewe unasema ukikutana na mtu anavaa miwani, mpe heshima yake kwa sababu hii miwani haivaliwi tu ovyo ovyo. Unaitwa nani?
Glory.
Bwana Glory, bibie Glory. Kidato cha?
Cha 5.
Form 5 wewe. Mchepuo?
CBG.
Bwana, nigie tano kwa. Bwana, nimekutana na mtu ambaye alisoma kama mimi eh? Tumekutana leo CBG. Ile kemia naenda ile. Ma conversion fulani ya benzini mshafika. Sasa nataka unisaidie kitu kimoja. Tofauti kati ya ukweli na uwazi ni ipi?
Ukweli ni ile hali ni mtu naelezea jambo. Ni kitu ambacho nimekifanya kipo sahihi. Lakini ninaposema uwazi naweza tu nika express kitu, ni ku express kitu ile kwenye in public. Kwa mimi ninavyoelewa.
Bwana, hiyo ni kulingana na Glory, maelezo yake ya ukweli na uwazi ya mshua utakao umeyasikia. Nenda kwenye sehemu yangu ya Instagram dafoka_official, dondosha comment yako niambie Glory amepatia, General Secretary amepatia. Inakuwaje?
Fresh one.
Unaitwa nani mzee?
Emmanuel Mbuli.
Emmanuel.
Yeah.
From?
Form 5 PC.
Emmanuel Mbuli PCB doctor. Bwana, kwa mfano ukichaguliwa kwenda kusoma udaktari, unapenda kusoma udaktari wa nini? Nataka uwe wa mama, watoto, sui. Tunajua kwamba utaanza na MD miaka 5. Alafu baada hapo sasa ndio unaenda kwenye kuspecialize.
Ndio, kiukweli sijafikiria sana lakini naona kama naweza nika specialize kwa watoto.
Sasa bwana, mimi nataka tuachane na kuspecialize kwa watoto, tu specialize kwenye Kiswahili. Bwana, nisaidie tofauti kati ya ukweli na uwazi.
Kweli na uwazi. Kwa mfano huu ni uwazi. Umeona?
Bwana, kwa mfano huu hapa ni uwazi. Tutazame vizuri. Huu hapa ni Hakuna kitu.
hakuna kitu hapa. Ndio.
Huu hapa ni uwazi, umeelewa? Huu hapa ni nini?
Uwazi.
Hakuna kitu humu. Ehe.
Ukweli ni kusema ni kinyume cha uongo. Kwa mtu akisema uongo ina maana kwamba, yani akisema uongo ina maana kwamba yani kile kitu, kwa mfano ametenda kitu sawa, alafu hajasema vile alichokitenda. Yeah, naweza nikasema hivyo.
Bwana Emmanuel Mbuli na mchua umesikiliza, umemsikia namna ambavyo ametuambia kwamba huyu hapa huu wote ni uwazi huu. Tofauti yake na ukweli. Bwana, wakutanikapo wawili, mimi nipo katikati yao. Andwilili, mambo.
Poa.
Andwilile. Kidato cha ngapi?
Cha tano.
Mbona mimi nakutana na form 5 tu? Hebu nisaidie tofauti kati ya ukweli na uwazi.
Kwa ninavyoelewa ukweli, ukisema ukweli unaweza labda ni kama ni tukio limetokea, yani unaelezea tu, it's just a part, ni kidogo, lakini ukisema uwazi unaelezea ule ukweli wake from the beginning mpaka pale ilipofikia.
Bwana, maelezo ya Andwilile kidato cha tano umeyasikia eh? Tofauti halisi kati ya ukweli na uwazi. Wewe mtazamaji wa Big School kila Jumamosi ndio mtu ambaye unaweza ukasema kweli Andwilile na bwana Emmanuel Mbuli wote kidato cha tano wamepatia. Sasa mimi kila siku najiuliza nafanyaje? Watoto hao wamekaa wanasubiria, hawajui nini ambacho kinaendelea, si ndivyo? Sasa mimi nakusogezea hawa hapa. Nakusogezea. Moja kati ya vitu ambavyo ukija St. Andrew utavikuta ni sehemu ya kupunga upepo kama hivi. Tunapunga upepo kwa pamoja. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Victoria Paul.
Oho, MV Victoria Paul. Nakubariki leo kuanzia leo, si ndivyo?
Asante.
Kidato cha?
Tatu.
Form 3 wewe. Mwakani bwana tunasema bye bye. Sasa bwana kidato cha tatu mchepuo?
Science.
Sasa sayansi. Bwana mimi kuna jambo linaniumiza moyoni kila siku, yani linanisumbua, yani na hapo Yanga nikikaa ofisini pale Tumaini nakosa jibu. Hivi tofauti kati ya ukweli na uwazi ni upi?
Ukweli yani ni kuongea kitu yani kilicho cha uhalisia, na uwazi yani ni kuonyesha mbele ya watu. Ndio hivyo ninavyojua mimi, yeah.
Bwana, hiyo ni kulingana anavyojua yeye, tofauti ya ukweli na uwazi. Nimekuona pale kwa umakini ukisikiliza. I'm sure utakuwa unajibu sahihi. Tofauti ya ukweli na uwazi ni ipi?
Kwanza uwazi tofauti yake ni kama kitu, yani mtu anajua kitu tuseme, afu anakuwa open kwa wenzie, anakuwa wazi kwa wenzie. Afu ukweli yani kama kile kitendo mtu yani hadanganyi tuseme. Yani uwazi yani unakuwa kama unaficha kitu afu baadaye una kinini, ila ukweli ni unakuwa wazi, yani udanganyi hivyo.
Samira, kidato cha?
Cha tatu C.
Natumai umemsikiliza Samira eh? Kidato cha tatu C. Au tuulizane kidogo tofauti kati ya nini na nini na nini. Bwana, inakuwaje mzee wangu?
Fresh.
Uko poa?
Nipo poa.
Unaitwa nani? Kwanza mbona ulikaa hivi yani mwamba atakuwa anakuja hapa anasogea huyu mwamba. Unaitwa nani?
Kalima ule.
Bwana, kidato cha ngapi?
Form 3.
Bwana, sasa form 3 mimi nataka unisaidie kitu kimoja rafiki yangu. Nimeuliza maswali mengi sana Samira, Emmanuel Mbuli, wote wamejitahidi kujibu. Sasa wewe hapa mimi naamini ni hatari zaidi, si ndivyo? Sasa nionyeshe kwamba wale wote kwako wanakaa. Tofauti ya ukweli na uwazi ni ipi?
Ukweli ni hali ya kumwambia mtu jambo ambalo lipo, yani lipo wazi kabisa. Na uwazi ni kitendo cha kumwambia mtu kitu ambacho kipo, inaweza kuwa cha ukweli au sio cha ukweli.
Bwana, inakuwaje mzee wangu?
Poa.
Allen Ara, kidato cha?
Cha tatu C.
Kwa nyinyi wote hapa mmejikusanya kidato cha tatu eh? Si ndio mzee wangu, kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu C.
Cha tatu C ndio.
Ah, janja, wote wamekusanyika sehemu moja. Bwana, ukweli na uwazi tofauti yake ni ipi?
Ukweli ni kitu ambacho ni hali ambayo ina ukweli ndani yake, na uwazi ni kitendo ambacho ni hali ambayo kinaweza kaa ukweli au sio ukweli. Asante.
Bana, bado niko St. Anthony High School. Shule inapatikana Mbagala Kipati, Dar es Salaam, wilaya ya Temeke. Hapa hapa mchepuo kidato cha kwanza, kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, michepuo tofauti kwa advance kama vile CBG, PCB, PCM, HG, HGK, HGL, HKL. Bwana hapa amenifurahisha kidogo, kwa mtu amenitazama leo kwa ananitazama hivi. I'm sure atakuwa anajibu sahihi eh? Na mimi nitakuwa hivyo. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Angel Nolasco Kipimo.
Unaitwa nani?
Angel Nolasco Kipimo.
Yaani ningekuwa na zawadi ningekupa. Yaani kama hospitali vile. Unaitwa nani? Majina yote matatu. Kidato cha?
Cha tatu C.
Aha, sasa Nataka unisaidie kitu kimoja. Unasoma Kiswahili?
Ndiyo.
Eti tofauti ya ukweli na uwazi ni ipi?
Ukweli ni hali ya kuelewa jambo na una uhakika nalo. Uwazi unajionyesha bila uhakika.
Unasema?
Ukweli ni hali ya kuelewa jambo na unakuwa na uhakika nalo, lakini uwazi ni hali ya kujua jambo bila kufuata uhakika wala kuchunguza nini yoyote.
Eh bwana, kidato cha 3C, binti fulani mdogo amekufurahisha majibu yake. Sasa mimi nasemaje? Take a seat. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Salhia.
Bwana Salhia bibie, kidato cha 5 eh?
Ndio.
Mimi nimeona tu mavazi. Unajua nimekariri, imetoka kweli, kila nikiona na mtu ana blue najua huyu kidato cha 5. Mchepuo?
Form 5 HGL.
Bwana HGL. Wewe sasa hapa tutakaa vizuri. Hebu nisaidie tofauti kati ya uwazi na ukweli.
Ukweli ni kile kitu ambacho mtu unakiongea ambacho wewe unahisi ni cha kweli, na uwazi ni mtu kuweka kitu chako cha muhimu sana kwa watu, yani wakione, wakijue kwamba kipo hivi hivi na hivi hivyo.
Huyu mwamba nikimtazama yani alivyokaa angekuwa amepiga ile koti. Unaweza sema huyu daktari wa vichwa huyu. Lazima useme huyu daktari wa kichwa. Yaani lazima, yani inakuwaje mzee wangu?
Fresh.
Kama kaa.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Albert.
Bwana Albert B John, kidato cha mchepuo?
Cha tano. HGL.
Mchepuo HG. Ah, mwanangu una muonekano wa kidaktari mshikaji wangu. Baba daktari nini? Yaani ulivyokaa hivi nikasema wewe daktari wa kichwa sana, uliza sasa wagonjwa wangapi wametoka India kwa ajili ya kuja kufanyia operation.
Hapana.
Sina maana yake? Bwana nisaidie operation, yani tofauti kati ya ukweli na uwazi.
Tofauti kati ya ukweli na uwazi ni kwanza, ukisema kwamba mtu fulani anasema ukweli ni pale ambapo mtu ana describe kitu ambacho ni fact, kwamba anasema kitu labda kwa ambacho kinatendeka katika jamii fulani, lakini ukisema kwenye uwazi ni pale ambapo mtu anasema anakuwa ana uwezo wa kudescribe kitu chochote bila kuacha kama ni kibaya au kizuri. Kwa hiyo hivyo ndio ninavyoelewa kwa uelewa wangu.
Eh bwana, maelezo bado ni mengi sana kutoka kwa wanafunzi wa shule ya sekondari ya St Anthony. Mwenye jibu sahihi huenda ukawa ni wewe mtazamaji wa Big School kupitia Tumaini TV kila Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 kamili za asubuhi. Bwana, mambo vipi?
Sasa vipi?
Mzima?
Ah, mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Anaitwa Idrisa Muhammad.
Kidato?
Ah, mimi nimemaliza form 6 mwaka huu.
Kwa hapo unajitolea?
Hapa najitolea ndio.
Unawafundisha?
Nafundisha kwa sababu mimi nishasoma hapa, nimemaliza mwaka 2018 form 4.
Ah, hongera sana mzee.
Asante sana, asante.
So nani alikuelekeza vitu kama hivi? Bwana, new experience kutoka kwa mwanafunzi wa St Anthony. Yaani huyu kamaliza kidato cha 6 lakini yuko St Anthony. Huo ndo anaita uzalendo. Unawafundisha leo mema wanafunzi wenzio.
Ndio.
So hapa kidogo unaweza tukaenjoy kitu gani? Kwanza nielezee Scouting St Anthony ilianzishwa mwaka gani?
Hapa uskauti kwa sababu mimi hapa nimeweza form 1 2015 mpaka 2018 ndio nimekuja kumaliza form 4. Nilipofika hapa form 1 2015 nilikuta scout. Sasa ila sikujua story yake imeanza ila haikuchelewa sana kuanza scout. Nilivyoanza form 1 pale scout 2015 ulikuwepo scout, form 2 ulikuwepo scout, form 3 ulikuwepo scout, mpaka form 4 namaliza. Nashukuru Mwenyezi Mungu nilikuwa kiongozi wa scout hapa, nilikuwa patrol leader. Na sasa patrol leader yani ni kiongozi, yani anaongoza scout hapa wote hapa shuleni. Nimeweza hapa form 4 na niliwacha scout. Na nashukuru Mungu nimerudi hapa St. Anthony nimekuta scout bado upo. Na nakuja kwa fua hapa vijana wenzangu form 1 nimekuja kwa fua wawe kiukamavu zaidi na wawe wazalendo kwenye nchi yao.
Sasa mimi najua nawe pia utakuwa mzalendo wa Kiswahili. Nisaidie tofauti kati ya ukweli na uwazi.
Ukweli?
Na uwazi.
Ukweli na uwazi. Sawa. Ninaposema ukweli, naomba niwakuelezee kwa mfano.
Shaka ondoa.
Ehe. Na kwa mfano mnamfuata mtu labda unamuuliza, unamwambia labda niambie ukweli kuhusu wewe mwenyewe. Yaani kama ni historia ya maisha yako au ni story, yani historia yote kuhusu wewe mwenyewe. Mtu anaweza kwenye ukweli ndio, yani anaongezea ukweli, zani mwewe ndani anaelezea vitu vingine ambavyo havipo kwenye story yake, ili yani kama vile kukufurahisha wewe. Huo unaita ukweli. Lakini uwazi unamwambia mtu eka niweke wazi kuhusu wewe mwenyewe. Atakwambia kila kitu kicho, yani kila kitu chake. Atakwambia baba yake anaitwa nani, atakwambia maisha yake, maisha yao shule, nyumbani yapo vipi, kila kitu anakwambia. Huo kwa ninavyojua mimi ndio maana ya uwazi. Kwamba kila kitu anakueleza kitu reality kabisa. Ndio ninavyojua mimi.
Bwana, hayo ni maelezo kutoka kwa scout ambaye amemaliza kidato cha sita, alafu leo hii yuko zake St. Anthony High School anawafundisha vijana wa kidato cha kwanza. So ukija St. Anthony bwana, kuna mambo mengi sana ambayo utayagain kutokea hapa. Hasa mimi nataka nikamalize na wale mle ndani, alafu nikamlete celebrity wangu. Kupitia wanafunzi wa St. Anthony High School leo tumeweza kujua tofauti kati ya ukweli na uwazi. Navalishwa na duka moja Tanzania inaitwa Tukomai Bei, hiyo shirt kali, jeans kali na raba kama hizi hapa zote zinapatikana kwa Tukomai Bei. Namba ni 0689211130. Oa, funguka Tumaini TV na imaliza hivyo na wanafunzi wa St. Anthony. Dondosha comment yako niambie nani ambaye unahisi amejibu poa sana. Uso kwa uso ndio inafuata. Yule celebrity wetu inabidi tukamtoe ndani. Hakuna namna, inabidi tukamtoe tu ndani kule tuje tukae naye hapa. Mimi nimemaliza bwana kwa staili hapo. Tuanze kwenye uso kwa uso. Bwana, uso kwa uso ndo hii hapa. Time ya kumtoa yule celebrity ambaye tumekuja naye St. Anthony High School leo. Nimekwambia kwamba ni moja kati ya msanii wa Bongo Movie ambaye ana historia kubwa sana kwenye tasnia ama kiwanda cha Bongo Movie. Ni mtu ambaye umri wake ni wa makamu. Ukimuona tu hivi barabarani lazima useme ndo huyo hapa. Hasa bwana, mimi General Secretary nataka nikuuzie shughuli. Ukanitolee yule kule msanii wetu, utuletee hapa msanii wetu ili tuweze kuendelea na shughuli inaitwa talent. Nione Jerusalem Challenge, dancing na vitu kama hivyo. Wewe unahisi nani yupo kule?
Kwa kweli najaribu kufikiria.
Wewe otea tu, yani hata kama ukifikiria, ukiwaza, ukiibua, vyovyote tu.
Mimi kwa Bongo Movie msanii wangu wa kiume nayemkubali ni Anita nani? Anita nani? Wait. Anita nani?
Sasa wakati huyu anaendelea kufikiria msanii wa Bongo Movie ambaye anamkubali, mimi nataka kaniletea yule msanii wa Bongo Movie ambaye leo tumedondoka naye hapa kwenye uso kwa uso ndani ya St. Anthony High School. Shule inapatikana Mbagala Kipati hapa hapa. Timu nzima Big School tumedondoka naye. Sasa bwana, mimi naomba nikupe mic. Uende pale ofisini pale. Utamkuta mtu fulani kavaa suruali, kavaa na shati fulani hivi la ki asili asili hivi. Afu njoo naye mpaka huko. Mimi najua hao wote hawa wakimuona watashangaa kwa sababu wanamuonaga tu kwenye TV hivi. Uko tayari? Bwana kameramani, mimi naomba nikae pembeni afu nimkabidhi mic. Sasa hapo utatembea ile di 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 njoo naye.
Shikamoo.
Marhaba.
Karibu sana St. Anthony.
Asante.
Nimefurahi sana.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo mgeni wetu ni the famous Mzee Chillo. Karibu sana. Unajisikiaje kuwepo hapa kwa mara ya kwanza?
Furahi sana. Nimefurahi kuja kwa wasomi, kwa hiyo ni jambo la furaha sana.
Na sisi tumefurahi sana. Natumai wenzangu watakuwa wamefurahi sana kuona. Tuelekee ukumbi. Well, karibu sana St. Anthony, na hii ndio scout yetu, baadhi ya wanafunzi.
Asante.
Kwa majina naitwa Idrisa Mohamed, ni kiongozi wa scout hapa St. Anthony. Karibu sana kwenye hii tafrija fupi. Naomba nikuvishe scarf.
Nashukuru. Asante.
Asante sana. Karibu sana St. Anthony.
Asante.
Asante.
Nimependeza sijapendeza? Asante. Okay.
Counter tease.
Huyu ndo Mzee Chillo. Huyu ndo Mzee Chillo, umeona? Huyu ndo Mzee Chillo bwana. Karibu sana mzee wangu ndani ya St. Anthony High School. Karibu sana mzee wangu. Bwana, tuko na Mzee Chillo. Noma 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 noma. Noma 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 noma. Bwana, you see the vibe?
Bwana, hii ni vibe la St. Anthony eh? Watu kila mtu yuko poa nini fresh. Mchongo ni kwamba kila mtu amejisikia fresh kuwa na St. Anthony High School yo. Ehe. Eh. Mm. Eh. Hii hapa ni uso kwa uso ndani ya St. Anthony High School. Mimi naitwa Dafoka kutokea Tumaini TV. Kipindi ni Big School kila Jumamosi saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili za asubuhi eh. Mzee wangu mzee Chilo niko naye hapa kwa mara ya kwanza. Kwanza heshima yako.
Nashukuru sana, asante sana.
Bwana, hii inaitwa St. Anthony High School, shule ya kidato cha kwanza mpaka cha sita. Neno lako moja kwa wanafunzi wa St. Anthony mara baada ya kukutana nao kwa mara ya kwanza.
Mmependeza. Asanteni sana. La pili, kuhusu kipaji na elimu. Elimu kwanza. Elimu kwanza. Kipaji kweli Mungu anaweza kukupa, lakini sio kila mtu ana kipaji. Lakini elimu, umepata hiyo fursa, jitahidi sana uikumbatie, uikunje kunje, uwe nayo, ukuwe nayo. Elimu ni uhai. Elimu ndio itakuondoa na madhila mengi sana ya kidunia, mengi sana ya maisha yako ni elimu. Hata ukija kwenye maradhi, lazima ufahamu maradhi gani upate tibabu. Maisha yako ya kila siku yanategemea sana elimu, hasa katika kipindi hichi. Kipindi cha nyuma ulikuwa unaweza kubabaisha, lakini kipindi hichi na ulimwengu unavyokwenda na teknoloji inavyokwenda, bila elimu you are nothing. Kwa sababu teknoloji inavyokwenda, hata ukiwa ni kipofu utaweza kufanya kazi, hata ukiwa ni kiziwi utaweza kufanya kazi, hata ukiwa ni kilema utaweza kufanya kazi. Lakini bila elimu, namsikitikia sana yule anayedharau elimu. Kwa hiyo wewe uliopata fursa hii ya kusoma na kuomba, kesha ukisoma na utaona matunda yake. Elimu haikutupi. Pamoja na kipaji, tunashukuru wazee wetu wametupeleka shule. Kwa hiyo tunaweza kuthubutu kuzungumza na watu wakatuelewa. Tunaweza kusoma kitabu na tukakielewa. Tunaweza kupita kwenye teknoloji tukaelewa. Elimu ishike mikono miwili. Elimu ni nini? Ni uhai. Emsema elimu ni nini? Elimu ni nini? Elimu ni nini? Huo ndio ujumbe wangu wa leo.
Mimi naitwa Dafoka kutokea Tumaini TV, kila Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 kamili za asubuhi. Tunakuwa tuna enjoy kipindi kale naitwa Big School yo. Shout out kwa cameraman wangu Stani, producer wa kipindi Jose, bila kusahau Darasa Saul na Patrick Sikayinda. Tupo katika msimu wa mashindano ya Jerusalem, namna ya kucheza wimbo ambao umefanya poa sana katika nchi yetu nzuri ya Tanzania, mipaka nje ya mipaka ya Tanzania pia, hususan Afrika ya Kusini, ambapo huko ndiko asili ya nyimbo hiyo. Master KG ndio mtaalamu wa nyimbo hii hapo, ambayo leo imetukutanisha hapa na wanafunzi kutoka St. Anthony High School watacheza na wengine wakiobserve. Yeah. Ah, we, toka, weka tweke mama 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 mama. Twende twende. Ay ya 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 ya. Eh eh we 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 eh eh twende twende. Ay ah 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 twende ah eh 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 weka ah ah DJ. Eh bwana, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Hans Gabriel Mkozi.
Sasa ndugu yangu wewe Hansi, are you sure kwamba Jerusalem Challenge utaenda kuifanya vizuri?
Yeah, kwa sababu tumejipanga na mazoezi tumefanya kwa muda.
Wakati unaingia nimeona una vibe kweli kweli, uko poa?
Niko poa.
Na hiyo lip nini inaitwaje?
Lip balm.
Nini?
Lip balm.
Eh bwana, I'm sure utakuwa umesikia. Mimi sijasikia vizuri. Uko tayari?
Niko tayari.
Kabisa.
Kabisa.
Vizuri.
Vizuri.
No way out. Twende.
Jerusalema ikhaya lami, ngilondoloze uhambe nami Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ngilondoloze zuhambe nami, dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ngilondoloze zuhambe nami, ngilondoloze, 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 zungangishilana. Ngilondoloze, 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 zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ngilondoloze zuhambe nami, dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ngilondoloze zuhambe nami. Jerusalema ikhaya lami, ngilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ngilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ngilondoloze zuhambe nami. Ngilondoloze, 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 zungangishilana. Ngilondoloze, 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 zungangishilana.
Kako faini kila nikitaka kwenye laini bila bila shuaini kwake nimelewa kama waini tilalila yesi simizi na migegedu tunagegeduana nilivyo sina jisi tajiri wa mbegu na mwonga na mwana baba mdenge mama mzalamu uno lake la kurithi kafunga tenge mwali cha karamu shetani mwana ibilisi ipu uchungu mwana nyuma umejaza kishundundu kwenye zipu kuna kirungu usikamate utawaita wazungu. Ehe, babu mkuna nazi achota makishinani na msuli wake uko wazi mambo yote hadharani.
Ogogogogo mtoto anadaka ulijipa wabeta tena kikata laingiza
Unavyo baby unavyonyoa leo aonyeshe acha unacheza unavyo baby unavyonyoa leo aonyeshe asa komesha dengu dengu baby dengu dengu ringa dengu dengu deka dengu dengu waone
Kanifondala miguu anataka nipite pepe kunduchi juu Nifikishe kwetu tamu radha kitumbua, rojo ya embe kibada, hodari kunengua, miuno ya ushubwada, nyuma kalisa sambua, kafungasha midabwaga, anavyotafuna mua, kakibogoyo dada, katoto kama ilaini.
Bwana, studio za mjini Porto nchini Ureno, karibuni sana katika michuano ya fainali ya kombe la ligi ya mabingwa Ulaya. Manchester City na Chelsea wanakutana kwa mara nyingine tena. Tukianza kwanza na kikosi cha Chelsea, tunamwona Edward Mendy akizama pale katika dimba, na tukimwona Chelsea anatumia formation ya 3-4-3 huku watatu nyuma akibaki Cesar Azpilicueta, Antonio Rudiger pamoja na Thiago Silva. Na huku katika wanne tunawaona Ben Chilwell, N'Golo Kante, Jorginho pamoja na Reece James wakikaa katika nafasi za nne na tatu pale tukimwona Kai Havertz, Mason Mount na Timo Werner wakiziba zile tatu. Na tukihama kwa Man City tunamwona anatumia 4-4-2 leo, huku katika dimba akikaa Ederson, na katika wanne wa nyuma tunamwona Kyle Walker, Zinchenko, Ruben Dias pamoja na John Stones. Na katika wanne wa katikati tunamuona Gundogan, Bernardo Silva, Phil Foden pamoja na Kevin De Bruyne, na katika mbele tunamuona Raheem Sterling pamoja na Riyad Mahrez. Na sasa mchezo umeanza, dakika ni ya 20, tunamuona Thiago Silva amedondoka chini, ameumia, anatoka nje, anakuwa replaced pamoja na Andreas Christensen ambaye ametokea benchi. Na sasa dakika ni ya 38, lakini tunamuona De Bruyne ameumia, anatoka nje akiwa replaced na Gabriel Jesus pale. Anaisogelea Ruben Dias hawezi kumfikia, lakini Ederson amekuja pale mbele, ameshindwa kukamata, anasogea. Kai Havertz amefunga goli moja kali sana pale. Kai Havertz Mnyamwezi, midfielder hatari kutoka Ujerumani, amepachika moja. Man City wako hoi sasa, ni 1-0, nusu kipindi ni dakika 45 za mwanzo zikiwa zimekamilika, Chelsea akiwa anaongoza kwa bao 1-0. Na sasa tumeingia kipindi cha pili, Man City anaonekana kuwa na moto, ambapo Riyad Mahrez ameshindwa kupata goli la kusawazisha pale baada ya kumiss kutokana na challenge na Antonio Rudiger. Na sasa inapigwa nyingine, tunamuona Sergio Aguero akiingia ndani kumtoa Raheem Sterling, lakini inaonekana Guardiola amwamini sana Sergio Aguero. Anaingia bado dakika 20 kabla ya mchezo kumalizika, lakini Aguero hakufanikiwa kupata bao la kusawazisha, na dakika 90 zimekamilika. Chelsea ametoa ubingwa kwa mara nyingine tena.
Hey, yo, yo!
Boom, out in the boom boom. I out in Kenny. Boom, out in the boom boom.
Girl, I'm in the mood to fire, to fire. Girl, I'm in the mood to fire. Open fire. Girl, I'm in the mood to fire, to fire. Girl, I'm in the mood to fire. Open fire.
Umejipatia danga, limekupa hela ya kupanga, na usiogope wanga, hilo danga ni mganga. Nimenunuliwa gari, nimelipwa mpaka ada. Shishi nunua tofali, nikajenga nyumba kibada. Umepanda daladala, konda amekusahau. Eti kwako kuna panya, pangishe bonge la nyau.
Thank you.
Wanaofuata mbele yenu ni Samir the African boy na bibi Naomi. Yeah, Sabria. Nafuata Irene. This one is Gloria Thomas. School vibes, the school vibes now. Anayefuata ni Angel Chelesi. Woo! And the next one anafuata anaitwa Joyce aka Jojo underscore love. And we got Angel. In the list we got Sandra up next anafuata. Okay, we have Fauzian on the list. Bro. Now everybody in the list anakuja mbele in front of you right now. Respect to all the fashion models. Underscore Ndele Edison Mbwete. Respect up and shout out to all the fashion models in the building. Kwa jina
I was raised by the wolves. I was raised by the wolves. I was raised by I was raised by the wolves. Wolves came to the boo boo, run through the night, night, playing with your life, like up to the back, that's risking your life, like never play right, I will never play right. I will play by putting a
I was raised by the wolves. I was raised by the wolves. I was raised by I was raised by the wolves. Wolves came to the boo boo, run through the night, night, playing with your life, like up to the back, that's risking your life, like never play right, I will never play right. I will play by putting a
Fana sele sofa mitre lina livie o salavuna zoiton pachre le voi vous saison we so dance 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 we so pana le so punk tie puina puke le sala punka pula sa puke le voi punka pun so down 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 pana kele so punk tie puina puke le sala puna puina sa puke le voi punka pun so down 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 down.
Close and clean, living close and clean, living close and clean, living close and clean,
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Baby, I don't understand this. You were changing, I can't stand it. My heart can't take this damage, and the way I feel, I can't stand it. Baby, I don't understand this. You were changing, I can't stand it. My heart can't take this damage, and the way I feel, can't stand it. Baby, I don't understand this. Girl, make it hard for me. Girl, make it hard for me. Girl, make it hard for me. Yeah.
This problem, nothing really drive away, you're driving me crazy. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to take, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numb all the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, now you pull the rug. I was getting kinda used to be the someone you love. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, now you pull the rug. I was getting kinda used to be the someone you love. I'm rolling under, and it's time I feel there's no one to save me. Need somebody to need, somebody to hold, somebody to take, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numb all the pain. Now the day bleeds into nightfalls, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and you pulled the rug. I was getting kinda used to be the someone you love. I tend to close my eyes so I can use some time. I fall into your light when the things goes around, everything comes back. For now the day bleeds into nightfall, and you're not here.
Ninajua huko huko nyumbani unaangalia. Leo tuna shule kubwa inaitwa St. Anthony High School. Piga makofi kwanza wanafunzi wenyewe. Asante sana, asante sana ndugu mtazamaji mwenyewe unaona wanafunzi wana kitu kinaitwa excitement, wamehamasika sana. Alikuwepo askari mmoja ambaye alikuwa ni kamanda, aliamua kuwapeleka askari zake kulenga shabaha. Kwa hiyo alienda msituni nao. Alafu alipofika msituni alikuwa lakini ameshatengeneza ndege wa kuchonga, amemfunga kwenye mti. Kwa hiyo alipofika pale wale hawakujua. Kwa hiyo alipofika wale vijana wawili wakawa wamesimama, akamwambia wa kwanza, wewe unaona nini kule mbele? Yule kijana, yule askari wa kwanza akasema yeye anaona miti, anaona majani ya miti, anaona matawi, anaona anga, anaona majani, vitu mbalimbali alitaja. Yule kamanda akamwambia kaa pembeni. Akaenda kwa pili akamwambia, he, wewe unaona nini? Akasema mimi naona macho ya ndege. Mimi ninaona macho ya ndege. Mkiwa wanafunzi hapa, sijui kama mko kundi gani kati ya vijana wawili, kama askari katika hao askari wawili, wewe uko wapi? Wewe ukiwa hapa shuleni unaona nini? Unaona darasa, unaona shule, unaona masomo, au unaona mambo mengi tu? Unaona mambo mangapi nakuuliza? Unaona mangapi? Hapana, lazima uone moja. Lazima uone moja. Ndio maana yule bwana alimwambia, he, yule aliyesema naona mengi alimwambia kaa pembeni. Yule mwingine akasema mimi nimeona moja, akasema shoot. Yule kijana, yule askari yule alilenga vizuri kwenye lile jicho la ndege pale alipokuwa amefungwa, analilenga ile shabaha. Alichukua mshale akaulenga vizuri. Kama una mambo mengi huwezi kufanikiwa. That is the message in that. Kwa mkiwa hapa shuleni angalieni shule. Angalieni nini? Shule. Ukiangalia vitu vyote huwezi kufanikiwa hapa duniani, utafanya vitu vidogo average. Inafanana kabisa na jamaa mmoja ambaye alikuwa anatembea, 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 lakini ghafla akakuta kuna njia panda, moja inaenda kulia, mwingine kushoto. Lakini bahati nzuri alimkuta mzee yuko pale njia panda, akamuuliza, mheshimiwa, hii njia inaweza ikanifikisha wapi? Yule mzee akamuuliza, kwani wewe unataka kwenda wapi? Yule akasema, mimi sijui. Akasema, kama hujui basi chukua njia yoyote itakupeleka utakotaka kufika. Kama nyinyi hamjui mmefuata nini hapa shuleni, kama nyinyi hamna malengo kwamba tumekuja St. Anthony High School kwa ajili ya kufanikisha maisha yetu ya kesho, kama nyinyi na nyinyi mnashabikia kila kitu mnachokiona mbele yenu, basi uwezekano wa kufanikiwa ni mdogo sana. Watu wanaofanikiwa huwa wana focus kwenye jambo moja, to focus to see one thing only. Ndio maana ukienda mjini nikamwambia kanunue TV, ni kweli utaviona vitu vingi sana dukani vya kununua, lakini huwezi kununua vyote, sio? Utafuata nini? TV uliyoifuata. Uongo kweli? Ndio kanuni ya maisha. Mtu hufuata kile anachoona ni cha muhimu katika maisha yake. Mtu hufuata kile ambacho anaona ni cha msingi na kitabadilisha maisha yake. Yaani ana lengo na kitu hicho, na hicho ndicho anachokifuata. Nimekuja kuambia wanafunzi wa The Big School, St. Anthony High School, ndugu mtazamaji, na wewe uko unatuangalia kwenye shule yako. Na wazazi najua mtaangalia, hata wazazi wengine hawana malengo. Ni leo nimekuja kuambia lazima uwe na lengo. Lengo linakupa discipline, linakupa nidhamu, linakupa kujikatalia, linakupa kujichunguza, linakupa kujiangalia kwa umakini, linakupa kufocus, kuangalia jambo la msingi. Hapa duniani yako mambo mengi ambayo ukisema ukwende nayo yote huwezi kufanikiwa. Ndio maana unaona wazazi wamewaleta hapa shuleni, wangeweza kuwapeleka kuandikisha majina, wakakuandikisha shule hii na hii na hii na hii, au wakamwambia ukikaa hapa fanya hivi, lakini kanuni hiyo haipo. Kanuni kwamba you have to focus on one thing only. Kwa hiyo ninawatakia kila la heri. Lazima muelekeze mawazo yenu na juhudi yenu na akili zenu na rasilimali zenu kwenye kusoma kwanza, kwa sababu kusoma kutabadilisha majina yenu. Wengine wataitwa maprofesa, wengine wataitwa pilot, wengine wataitwa wa entrepreneur wakubwa, lakini wenye degree zao. Kwa hiyo elimu itawabadilisha, mtakuwa watu wapya ambao hampo leo kama mtakavyokuwa baadaye. Na ndio maana elimu inawasaidieni.
Elekeza mawazo yako kwenye shule kwanza, vitu vingine vitakuja tu, havina vipingamizi. The big goal ni kuhamasisha wanafunzi ili wajitambue kwamba wanaweza kufanya mambo makubwa bila kuangalia walikotoka, bila kuangalia wazazi wao, bila kuangalia changamoto wanazokutana nazo. Lakini wewe ni mkubwa kuliko changamoto zozote ulizonazo. Piga makofi kwa ajili yao. Asante sana, wewe ni boss. Hakuna kinachokuzuia kufanikiwa. Wewe ni bosi wa kila kitu ambacho kiko mikononi mwako.
Hello, my name is Dora Joshua na nasoma St. Anthony. Kituo kinachofuata, nikimaliza shule nataka kuwa a very big designer.
Kwa majina mimi naitwa Dedon Msema, natoka St. Anton Secondary School, kidato cha tatu. Kituo kinachofuata nataka niwe programmer in future.
Hello, my name is Warren Reginald Kibula. I'm studying here at St. Anthony School. After school, nikimaliza shule, nilitaka niwe IT management, mambo ya computer system.
Hi, my name is Clara Chua. I'm studying at St. Anthony from 5 HKL. Kituo kinachofuata nikimaliza shule nahitaji kuwa a big designer and a big makeup artist.
My name is Lorenzo Lewis. I'm a student at St. Anthony Secondary School, and kituo kinachofuata, I want to become an inventor when I grow up.
My name is Ndele Ediombwete. I'm the president and speaker of the school parliament at St. Anton's Secondary School. Kituo kinachofuata, nikiwa mkubwa nataka niwe great engineer and possibly the president of the United States and the United Republic of Tanzania.
Hi everyone, kwa majina naitwa Gladness Kutaga. I'm in Form 5 St. Anton. Kituo kinachofuata, when I grow up, I wish to become a pediatrician.
Mimi kwa jina naitwa Ibrahim Hamed Nganogela, nipo kidato cha 5 HGE. Kituo kinachofuata baada ya masomo yangu, nahitaji kuwa mfanyabiashara mkubwa na miongoni mwa matajiri wa Tanzania na Afrika kiujumla. Asante.
Kutokea Mbagala Kipati, wilaya ni Temeke, mkoa ni Dar es Salaam. Hapa hapa utaona namna ambavyo vipaji vimeibuliwa na namna ambavyo wametuonesha pia. Celebrity wetu alikuwa ni Mzee Chillo ambaye tumekuwa naye kwenye Uso kwa Uso. Darasa huru mzee wetu Patrick Sikayinda.